Bana, one of the best performance usiku wa leo mpaka sasa hivi. Mimi nimeona performance ya Baba Levo na Meja Kunta wameua sana, na nadhani hii ngoma ni ngoma mpya, lakini kila mkoa ambao tunaenda kuanzia Ruangwa, Mtwara mpaka leo tuko Songea, ambayo inakuwa na vibe. So ngoja leo tupige story na brother Baba Levo atuambie target ya hii ngoma jinsi ambavyo inatokea, walikuwa wanategemea. Baba Levo, vipi?
Bana poa, na furaha kuona tunakuwa tuna vibe bado msimu huu ambao tuna muda mrefu sana tunafanya performance kwenye majukwaa. So wimbo wa ule wa juu ni wimbo ambao tumefanya Meja Kunta. Ushindani ulikuwa ni wimbo uwe wa nani? Uwe Baba Levo featuring Meja Kunta au Meja Kunta featuring Baba Levo, ili anayechukua wimbo atoe hela za kushuti video. Naona sasa hivi Meja Kunta amenyanyua mikono, kwa hiyo itakuwa ni Baba Levo featuring Meja Kunta, na wiki ijayo tutashuti video. Kwa mkoa unaofuata mtaona ikiwa na perform, lakini video ikiwa ishatoka ya.
Mapokezi ya nyimbo hii, the way jinsi ambavyo mlikuwa mmeplani na ambavyo mnaona kwenye mikoa watu wana vibe sana Baba Levo, ni kitu ambacho mlikuwa mnakitegemea?
Singeli obvious, singeli ikiwa imeamka inakuwa powerful. Kwa hiyo mimi nitegemea zaidi hata ya hapo, na najua ikitoka video itakuwa na nguvu zaidi ya hapo. Yeah.
Kabla sijaja kwako, nilikuwa naongea na Meja Kunta hapo nje, akasema ulileta utata sana Baba Levo kwenye hii project, kulikuwa na utata sana. Kwa nini hii project ilikuwa na utata?
Meja Kunta anapeleka vitu kisingeli singeli, mimi napeleka kiprofessional. So professionalism yangu, kuna baadhi ya vitu kwa ukipeleka kwa Meja Kunta havikubali, haviapia vingi tu, yani vingi tu.
Kama kitu gani?
Unajua watu wa singeli wenyewe wanarahisisha kila kitu. Yani hata video anategemea ushuti video, labda mmekusanya mmezungusha tu kilinge, mabinti wamejifunga kanga wanacheza katikati. Sasa hivi sisi tunataka tuipeleke Singeli International. Kwa umo kwenye hiyo video utashuhudia dancers wamekula mabuyu nini, yani kama Wamarekani wanacheza Singeli. Yeah.
By the way, Baba Levo, mimi napenda the way ambavyo una brand sana dancers wako.
Yeah.
Wako so smart na nini. Hii kitu nani kakufundisha?
Hawa kwa sababu sio madensa wangu, ni wadogo zangu, tumetoka mkoa mmoja, tumehangaika. Tumehangaika tangu wakati tunagombea udiwani, walikuwa wanacheza kwenye majukwaa, tukashinda udiwani, mpaka tukaja kugombea mara ya pili tukashindwa, tukavyoshindwa tukakimbilia mjini.
Muda mrefu sana.
Tuko hapa.
Mko nyote kabisa, hakuna yote ambaye ulimwacha.
Wale wale watatu niko nao.
Lakini mbona Baba Levo unabagua? Kuna baadhi tunaona kwenye mabasi, wengine tunaona unapanda naye ndege mmoja.
Yeah.
Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Yeye ni kiongozi wao. Na kuna mwehu mwingine kati yao hana kitambulisho. Wewe sasa utapanda ndege huna kitambulisho. Kula basi. Una NIDA, utapandaje ndege?
Sasa si watafutie Baba Levo.
Mimi ndo niwatafutie NIDA kweli? Si ni wao wanataka kujiongeza. Posho zao wajiongeze.
Kwa tatizo ni wao.
Lakini hizi safari ndo zinaanza. Safari za ndani, kuna siku watasafiri nje, wataenda South Africa, Dubai, wapi. Kila siku tunazidi kupiga hatua na wao wanaona.
Kitu ambacho kimenishangaza Wasafi Festival ya 2023 ni wasanii kadhaa ambao walichaguliwa tangu mwanzo na ndio wanafanya hao hao. Hatuoni ingizo la wasanii wapya. Na kuna baadhi ya watu wanasema mtu kama Baba Levo ni anapendelewa. Kwa nini Baba Levo tumuone kila mkoa? Kwa nini asipunguzwe akae kwa msanii mwingine baadhi ya mikoa?
Sasa mimi Wasafi ndio nyumbani. Nipunguze Wasafi nikafanye wapi? EFM au Clouds? Haiwezekani. Wasafi, show ikija Wasafi ina maana imekuja kwenye mikono ya nyumbani. Ndio sehemu yangu ya mimi kujidai, ndio sehemu ambayo mimi kufanya kula raha zangu. Huko kwingine wanaendaga wao. Wao wana opportunity zaidi ya kufanya matamasha mengine. Mimi hao matamasha mengine hawaniiti. Mnaelewa vizuri?
Na kwa nini unahisi matamasha mengine ya uitwi Baba Levo?
Wameshaniona kama vile mimi nikienda kule ni snitch. Waona ni snitch, sifai. Sawa. Hiyo yote kwa sababu ya Diamond. Sasa nitafanyaje? Na mimi Diamond namkubali, ni jamaa yangu. Umeona tumetoa Amen, imekaa, imekuwa ngoma kubwa, siku moja tu tayari imeshaingia trendi.
Lakini Baba Levo ngoma yako ni kubwa. By the way imeenda, ila kuna kashfa nyingi sana mule.
Za nini?
Kwenye video ya Amen Watu wanasema Masonic zimetumika sana, Magic zimetumika sana, Freemason yani wa waziwazi na nini. Alafu ni nyimbo yako wewe.
Ufrimasoni gani sasa mle?
Tunaona kama yale majeneza sijui nini, kama kuna mizuka na nini. Baba Levo, by the way, nadhani hizo comment utakuwa umekutana nazo.
Mimi nadhani kila mtu anapaswa kumuomba Mungu kwa njia ambayo anajua yeye. Hii nchi ni huru. Nchi huru imewapa uhuru watu kuabudu wanachokitaka. Si mnaelewa vizuri? Ili mradi usimbuguzi mwingine. So
Sasa wewe unawabugudhi, yani watu wameenda mbali zaidi, unawabugudhi wengine.
kwenye nini mimi nimemwomba Mungu, kama umeona Diamond kafanya Freemason, so mwache amefanya na Freemason, sasa wewe ina ubaya gani? Kwa hiyo solution ni ubaya wote, kwa sababu kila mtu ana, kwani Dar es Salaam hamna kanisa la Freemason?
Lipo, lakini sasa hatuwajui kwa sababu sio maarufu.
Sasa kama lipo mbona hawajaenda kulivunja? Kama linawaboa watu.
Watu wanasema Diamond sasa hivi ndo anajionyesha waziwazi.
Hiyo sasa muulize Diamond mwenyewe. Ila mimi na uhakika ngoma iko trend namba 1 na nimemtoa Alikiba. Alikiba kangoka, nimekaa mimi. Alikiba ndugu yangu, tunatoka sehemu moja, ni king. Ukimngoa king unasema inshallah Mungu ni mwema.
Watu wanasema uchelewi pale kutoka.
Sawa, lakini si nishafika.
Siku tatu unafika.
Nishaka ni sawa, hata nisipokaa siku tatu, lakini nimekaa namba 1 trendi. Na namba 1 sehemu zote, video na video popular.
On music video na popular.
Hii hapo sio tunafikiri
Au kwa sababu ya Diamond Baba Levo, ingekuwa nyimbo ambayo umefanya peke yako.
sasa kwani nyimbo ya Diamond ni yangu? Maanake huko nataka kunizoea sifanye nyimbo na Diamond. Ni kweli kwa sababu nimefanya Diamond ni powerful.
Lakini hapo Baba Levo uchelewi hapo.
Hamna shida hata wakinitoa, lakini nimefika. Hilo ndo la msingi, nimekaa namba 1 trend. That's enough. Na nimekaa kwenye popular, nimekaa kwenye music. Sikuwahi kufanya hivyo before. Umeona hapo? Hii ni popular namba 1. Sawa? Music namba 1.
Yeah. Baba Levo, swala la mwisho, juzi bosi alitupigia simu, ilikuwa ni WhatsApp. Wafanyakazi wake wakawa wanamuuliza na nini na nini, vitu gani ambavyo umevimisi. Alisema miongoni nimemisi mambo ya kama watu kama kina Baba Levo na nini na nini. Unahisi kwa nini ulikuwa mtu wa kwanza sana kukutaja?
Manara ni mtu safi sana. Manara ni mtu ambaye anajipambania kwa kweli. Umeona anapigwa vita zingine kubwa sana, lakini na Mungu anamsaidia, anapenya humo katikati ya vita. Na sisi tumekuwa ni watu ambao hatutakubali kuona Manara anaonewa kivyovyote. Ukimpiga vita tutapambana. Ni mzee wetu, usioni kama ana tatizo lolote, mzee wa watu. Anajipambania familia yake iishi vizuri. Sisi tunatoka maisha ya shida. Sasa mtu anapata ka unafuu, mnaanza kumshambulia. So tuko pamoja na Manara. Yeah.
Hii ni mikoa mitatu Baba Levo. Unahisi mkoa gani ambao una vibe kuliko mikoa mingine kwa kumalizia kabisa?
Kigoma.
Sasa Kigoma bado hatujaenda.
Lakini kwa tangu tumeanza hapa Songea. Songea kuna nguvu kubwa, yani watu wana nguvu. Nadhani kwa sababu Songea kuna vyakula, kuna ni watu wamekula wameshiba. Sehemu zingine huko unaweza kukuta njaa iko watu imewapiga.
Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction. Bana, hapa tuko backstage. Tunapiga story na baadhi ya wasanii. Kama mnavyoona nimepiga story na Meja Kunta, lakini pia nimepiga story na kaka yangu Baba Levo. Bado exclusive interview ni nyingi sana zinaendelea. So cha kufanya usiondoke kupitia YouTube channel yetu ya Manara TV. Bana, good night, good night, good night.